Hii ni Ndoto TV. Subscribe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alladhi hadana ila almustaqimi sirata. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Wa huwa alladhi faddala bayna almasajidi ribata. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu المنزل عليه والله جعل لكم الأرض بساطا. والصلاة والسلام على حبيبنا المصطفى وعلى آله وأصحابه حينما يزرعون من البطاطيس والبطاطا. أما بعد، أيها المشاهدون الكرام، ndugu wapenzi watazamaji, kadhalika wanadarsa ambao mmekuwa mkitufuatilia katika darsa zetu hizi adhim za utabiri wa ndoto. Tunakwenda katika sehemu ya tatu tukielezea nafasi ya ndoto katika dini yetu ya Kiislamu, lakini pia nafasi ya ndoto katika maisha ya mwanadamu. Na leo tutaanza na kauli ya mwanawachuoni Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah. Na kauli hii ameiweka katika kitabu kinachoitwa Zadul Maadi. Yeye mwanawachuoni huyu anaeleza kwa kusema, ilmu ibarati ru'ya haqqun la batilun, elimu ya kutabiri ndoto ni elimu ya kweli, ni elimu ya haki na wala si ilmu ya batil kama wanavyodhani baadhi ya watu wengi. Na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ni alimu min ulamai ahli sunnati wal jamaa, ni mwanawachuoni miongoni mwa wanawazuoni wa ahli sunnati wal jamaa, na kitabu nimekutajia. Akasema kwamba kutafsiri ndoto ni jambo la haki na wala si batili. Tena akatoa sababu, akasema li anna ar-ru'ya mustanadatu ila alwahyi almanamiyi, kwa kuwa ndoto ni jambo ambalo limetegemezwa kwenye wahai wa usingizini. Yaani mtu kama unataka kupokea wahai, maono ya usingizini, ni pale unapoletewa ndoto unapokuwa umelala. Tena akasema wahiya juz'u min ajza'i nubuwa, na ndoto ni sehemu miongoni mwa sehemu za unabii. Walihadha kullama kana ar-ra'i asdaqu, na kwa sababu hii sasa utaona kinyume chake, akiwa ni muongo muongo sana, basi hata ndoto zake pia zinakuwa ni za urongo. Wa kullama kana almu'abbiru asdaqu wa abarru wa a'lama, na kila mwenye kutabiri ndoto anapokuwa na tabia ya ukweli zaidi na anapokuwa na tabia ya kutenda wema zaidi na akawa ni mjuzi zaidi wa kuyajua mambo, kana taabiruhu asah, hivyo hivyo utabiri wake wa ndoto unakuwa ni sahihi. Kwa hiyo hapa tunajifunza si kumwendea mtu yoyote akutafsirie ndoto. Tazama yule anayetafsiri ndoto ni mkweli, ni mwenye kufanya wema, ni mjuzi wa kujua mambo haya ya kutafsiri ndoto. Ukimpata mwenye tabia hii, basi jua hata zile tafsiri atakazokupa zitakuwa zina ukweli. Bikhilafi alkahini walmunajimi wa adrabihima, na hii ni kinyume na wale makohani wenye kupiga ramli na wale wenye kutazama kwa kutumia nyota na wanaofanana na hao. Mimman lahum madadu min ikhwanihim ash-shayatini, miongoni mwa wale ambao wanapata msaada kutoka kwa ndugu zao mashaitani. Kohani yoyote msaada anaupata kutoka kwa shetani, na mtu yoyote mwenye kujishughulisha na utazamaji wa nyota msaada anaupata kutoka kwa shaitani. Fa inna sana'atahum hakika vitendo vyao hivyo hawa mabwana, la tasihu min sadiqin wala barri, haviswihi kutoka kwa mtu mkweli au kutoka kwa mtu mwema, hata kama anazungumza ukweli. Maadhali tu anajishughulisha na ukohani, maadhali tu anajishughulisha na masala ya kutazama nyota, hata kama yeye ni mkweli na anafanya baadhi ya mambo ya wema, hawezi kukupa tafsiri ya kweli katika tafsiri za ndoto. Wala mutaqayyad bishariati, wala wale wasiofungamana na mambo ya sheria. Ili mtu akupe tafsiri ya kweli awe ni mwenye kufungamana na mambo ya kisheria. Bal hum ashbahu bisahara, bali hao makohani na wenye kutazamia kwa nyota ni wenye kufanana mno na wachawi. Alladhina kullama kana ahaduhum akdhaba wa afjara, ambao kila anapokuwa mmoja wao ni muongo zaidi na ni muovu zaidi, wa abada anillahi wa rasulihi wa dinihi, na anapojiweka mbali zaidi na Mwenyezi Mungu, na anapojiweka mbali zaidi na mtume wake, na anapojiweka zaidi na dini yake Allah tabaraka wa taala, kana sihiru ma'ahu aqwa, basi uchawi kwa mtu huyo unakuwa una nguvu zaidi, wa ashadda ta'athiran, na unakuwa una athari yenye nguvu zaidi, bikhilafi alimu shar'i, kinyume na yule mtambuzi wa sheria za dini na mwenye kufuata haki. Fa inna sahibahu kullama kana abarra wa asdaqa, hakika mwenye kufanya matendo ya wema ya kufuata sheria anapokuwa ni mwema zaidi na anapokuwa ni mkweli zaidi, wa adiana, na ni mwenye kufuata zaidi dini ya Allah, kana ilmuhu bihi, basi elimu yake inakuwa ni kubwa zaidi kuyajua mambo hayo na kuweza kutoa ufumbuzi juu ya nyota. Wanufudhihi fihi aqwa, na kupasishwa kwake utambuzi wa kujua tafsiri za ndoto inakuwa ni jambo lenye nguvu zaidi. Kwa hiyo katika darsa hii tunachojifundisha, wewe mtazamaji, ili ndoto zako ziwe ni za kweli, hebu tengeneza tabia ya kusema ukweli. Ukiwa mkweli, basi ndoto zako pia zitakuwa ni za ukweli. Lakini pia wewe unayewatafsiria watu ndoto, hebu jitahidi uwe ni mkweli pia.
Lakini uwe unatenda wema na uwe ni mwenye maarifa ya kujua hali za watu. Jipambe kwa dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kadiri ambavyo utakuwa ni mtu wa dini, na hata tafsiri zako za ndoto zitakuwa ni za ukweli, utaisaidia jamii. Inshallah, kwa darsa hii fupi niseme tu kwamba watazamaji wangu kupitia Ndoto TV Tanzania, na kuomba jambo moja tu, kusubscribe katika chaneli yangu. Hili litakufanya chochote tutakachokuwa tumekiweka katika chaneli yetu, taarifa utakuwa unapata kwamba bana Sheikh Abu Jadawi katika chaneli ya Ndoto TV kisha tupia kitu kipya. Kwa hiyo utakuwa ni mtu wa kwanza kupata taarifa. Lakini kubwa zaidi, unaruhusiwa kuandika ndoto yako pale kwenye comment, then mimi nitakuja hapa hapa kukupa tafsiri ya ndoto yako. Lakini pia kama kuna maswali ambayo nitahitaji kukuhoji, kadhalika pia ninaweza nikaja kwenye comment chini nikakuhoji baadhi ya maswali fulani ili yaweze kunipa msaada katika kukupa tafsiri ya ndoto. Namba yetu inayopita hapo ndiyo namba ya WhatsApp. Unaweza ukaandika kwa maandishi, unaweza ukatuma voice, unaweza pia ukanipigia voice call, tukachati na tukashauriana mambo mengi yanayotaalaki na ndoto, kadhalika maisha yetu kwa ujumla. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie taufiki na tukutane tena katika sehemu yetu ya 4 ya darsa ya tafsiri za ndoto. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Ndoto TV. Subscribe.